Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa nafasi hii na kipekee kabisa namshukuru Mungu kutujalia uzima, na ninawashukuru sana wanawake wa Kilimanjaro walionipa hii nafasi ya kuja kuwasemea bungeni. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nichukue nafasi hii kwa moyo wa dhati kabisa niipongeze hii Wizara ya Maliasili na Utalii. Kipekee nimpongeze sana Waziri Dr. Damas Ndumbaro, nimpongeze Naibu Waziri Mary Masanja, Katibu Mkuu Dr. Alan Kijazi, lakini pia niwapongeze watendaji wote na niwashukuru pia wale wa kamati iliyowasilisha hoja mezani. Mheshimiwa Naibu Spika, nimesimama hapa kwa sababu nilitaka tu kusema hii sekta ya utalii iko mahutihuti hospitali. Iko mahutihuti kwa sababu kwa kweli walipigwa na mambo mengi, lakini zaidi sana na uviko 19. Wote waliokuwa na biashara za utalii wanalia, maduka au ofisi zao zimefungwa, lakini pia hata wale wanyama waliokuwa wanachangamka wakiona magari yanazunguka kule wamenyong'onyea sana. Mheshimiwa Naibu Spika, nilikuwa naomba wabunge wote kwa pamoja na wananchi wote tuungane tuhakikishe tunairudisha hii sekta katika hali ambayo italeta faida tena. Sekta ya utalii, Mheshimiwa Naibu Spika, inatuingizia mapato 21% mapato ya nchi hii GDP. Lakini sasa unakuta kwamba yameshuka ghafla bila hata ile grafu kwenda ikidwindo, yani imeshuka chop kwa sababu hali sio nzuri, lakini ilianza kushuka kama msemaji aliyenitangulia alivyosema, baada pia ya mapato haya kwenda kwenye kapu kuu. Sasa jambo kubwa ambalo linatakiwa tukubali ni kwamba kuna mambo yanayofanyika hata kwenye hesabu. Mnafanya trial and error, alafu kama haitekelezeki, yani if it doesn't work, mnaamua sasa kusimamia njia moja. Mheshimiwa Naibu Spika, nasema hivyo kwa sababu uharibifu mkubwa wa barabara za kwenye hifadhi hauwezi kuja kuwapeleka watalii katika hali salama. Mtalii anapotoka kwao anataka hata akija kutembea au hata kama ni mtalii wa ndani amalize ruti yake kwa siku. Barabara zile zimeharibika kwa sababu hakuna namna ambavyo wanapata hela kwa haraka kwenda kuzitengeneza. Hii inakuwa sio rafiki na haina afya. Mheshimiwa Naibu Spika, barabara za Serengeti zimeharibika, Manyara zimeharibika, lakini pia hata zile barabara za kupanda mlima Kilimanjaro zimeharibika. Sasa hivi ruti ile iliyokuwa, ule muda uliokuwa unatumika kupanda mlima umeongezeka. Bahati tu ni kwamba mvua imenyesha sana, hawapandi mlima sasa hivi kwa wingi kwa sababu kila saa ni mvua na ukungu. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba tu mvua zikisita, hela ipatikane kutoka serikali kuu, barabara zikatengenezwe, lakini pia hata kile kibanda ambacho ni maarufu, kibanda cha Mandara, wanakotulia wale watalii wakifika kule juu, kiliungua na mpaka leo hakijakarabatiwa kwa sababu hela haijapatikana kwa urahisi. Mheshimiwa Naibu Spika, hili sio jambo zuri kabisa. Ukienda South Africa ukiwa unataka kwenda Table Mountain, kile kifaa cha kukupeleka Table Mountain kinashughulikiwa kama vile ni jicho, kwa sababu ni utalii unaotangazika. Sasa sisi hata hii ya kupanda tu mlima inashindikana. Lakini mbaya zaidi mlima Kilimanjaro kuna kuweko na ile rescue route. Kuna wakati ambapo sasa baada ya mvua kuna kauka, mtu akiwasha kibiriti au sijui ni watu wale wabaya tu waharibifu wanawasha tu bila kujijua, basi inabidi waende wakarescue. Barabara zile hazionekani tena na hakuna njia. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, hata vyoo vile vya kwenye route haviko katika hali nzuri. Hivi Watanzania tuko serious kweli? Hii tumeipa wizara na bado hawana hela, na tunasema kwamba hii wizara inatuingizia mapato. Mimi naleta hiki kilio hapa bungeni. Waheshimiwa wabunge, naomba mniunge mkono, kila atakayesimama asemee hali ya kurudisha hii wizara katika hali nzuri. Mheshimiwa Naibu Spika, wao walikuwa wanatuingizia mapato ya nje 25% na hiyo iko katika utalii, lakini pia unakuta kwenye huduma za jamii wanatuingizia 60%. Zimekwenda wapi? Ajira milioni 5.6 ni pamoja na wale porters na changanya wote Wale wanaobeba, wale waongozaji wako huko huko. Sasa hivi nimesema na wasemea wale kina mama kwa sababu vijana wao wako nyumbani na wao wanangoja mahindi ya komae wachome mahindi na mama zao. Vijana walikuwa hawakai ndani, wote wako njiani wanawasindikiza watalii. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba sana hili jambo lifanyiwe kazi. Mheshimiwa Naibu Spika, nasema hivyo kwa sababu ni bahati mbaya sana kwamba sio wote wabunge wamepata fursa ya kwenda kutembelea mbuga za wanyama au uhifadhi. Nilikuwa naomba ikikupendeza Mheshimiwa Naibu Spika, wakati ambapo mnafikiria huko kwenye kamati ya uongozi, mtenge fungu kidogo tu na sisi wabunge tutaongezea wenyewe. Tuwe kama grupu ya wabunge watalii wa ndani. Wenzetu huko nje wanafanya. Kwa nini hapa ishindikani Mheshimiwa Naibu Spika? Haina haja tuko hapa tunazungumza jambo ambalo hatulielewi wala hatuzungumzi pamoja. Walitutembelea Kilimanjaro wabunge walemavu. Walikuja, walihamasisha, waliwaleta mapilot, walikuwa wanaongozwa na Mheshimiwa Riziki Lulida. Tulipanda nao mlima. Wale ni walemavu. Na tukaweza kupanda mlima na leo wanatutangaza huko nje. Leo asubuhi umetuambia wametutembelea wengi mabalozi wa utalii. Sasa wataenda kutangaza alafu wakifika tutatembeaje? Mheshimiwa Naibu Spika, nilikuwa naomba jambo hilo liangaliwe. Jambo lingine ni kuhusu misitu yetu. Nimeona kwamba waliomba kifunguliwe chuo kingine cha misitu, lakini nakumbuka kulikuwa na chuo cha Olmotoni. Sasa nilikuwa naomba wanapokuja kujibu waseme kile chuo cha Olmotoni kiliendaje au hakiendi vizuri, ndio maana kinatakiwa kufunguliwa chuo kingine, manake iliombwa katika ile ripoti ya kamati ya kisekta. Mheshimiwa Naibu Spika, mchangiaji wa kwanza alileta ugomvi wa mifugo na mbuga za wanyama. Mimi nataka niseme hivi, Mungu alipoumba aliumba kila kitu wawili wawili. Wanadamu waliumbwa wawili, simba wakaumbwa wawili, yani wanyama, ndege na kila kitu. Na akasema enendeni mkazaane muongezeke. Lakini akampa mwanadamu utashi akatawale wanyama wote hao. Sasa leo tunawajua ng'ombe wetu walivyo. Na Tanzania wengi wanafuga ng'ombe wa kusaga. Yuko rais wetu mstaafu alisema mnaposwaga ng'ombe, msagaji huyo anayeswaga ng'ombe anakonda na ng'ombe wanakonda. Hivi kwa nini tusifuge hawa ng'ombe? Mimi nilikuwa naomba Mheshimiwa Naibu Spika, kama nchi yetu na serikali za mitaa zitatoa maeneo ambayo yanatosheleza kufuga ng'ombe wakanenepeshwa, tukawa ni wafugaji wazuri, tukawa na maziwa mazuri kuliko kuhesabu tu kwa idadi, kuliko kwenda kuingilia wanyama. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kusema hayo, naunga hoja mkono, naomba tuwapatie hizo hela wakarejeshe.
Asante.